Nasema asante kwa neema yako, kibali, nguvu zako, mamlaka na utawala. Asante kwa ajili ya asubuhi njema. Yesu Kristo utukuzwe, uinuliwe milele. Neno hili lipenye katikati ya maisha yetu, neno hili lipenye ndani ya mioyo yetu, neno hili lipenye kinyume na adui zetu. Yesu Kristo, ulete ukombozi, ulete uponyaji, ulete uhai, utujaze na neema na kibali na nguvu na mamlaka na utawala. Yesu Kristo uliye juu, watu wako wabaki wakiwa juu. Yesu Kristo uliye juu, watu wako watawale anga ya juu. Yesu Kristo uliye juu, watu wako wainuliwe wakiwa juu. Yesu Kristo uliye juu, kwa jina lako ubaki kuwa Mungu, ubaki kuinuliwa. Sifa na ibada ziwe ni zako milele. Na leo hii kila kalenda yeyote aliye mahali hapa ibadilishwe na igeuzwe. Ni kwa jina lako Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Now, I want to talk about the power of sacrificing or the power of sacrifice. The power of sacrificing or the power in sacrifice. People say there is no sacrificing in the kingdom of God. But I want to show you that. Objectives. Number one, we need to understand what is sacrifice. What is sacrifice? Number two, the importance of sacrifice. The importance of sacrifice. Number three, the different categories and purpose of sacrifices. Now, what does the Bible say? The Bible says that Jesus is the ultimate sacrifice. Jesus is the ultimate sacrifice. Yesu ni dhabihu iliyokamilika ya Mungu. John 3:16. So when we talk about sacrifice, what is a sacrifice in consideration to what Jesus did and to what God did and to what we are doing and to what the Bible says? What is a sacrifice? Dhabihu ni nini?